Kwa hivyo Tottenham Hotspur bado wapo katika nafasi ya 17 ndio, kidogo wapo salama, lakini bado hawajakuwa salama. Alama mbili tu zinawachanisha wao na West Ham United. West Ham ambao juzi walipigwa na Arsenal bao moja. Kwa hivyo Tottenham ana 38, West Ham ana 36. Kila mtu amebakisha mechi mbili. Mechi mbili hizo ukiangalia ratiba ya Tottenham wanacheza na Chelsea next, alafu wacheze na Everton, labda wafunge hiyo Chelsea ambayo kila mtu anapiga piga. Kwa hivyo ndivyo ambavyo ratiba yake inaketi, ikimaanisha bado wana kazi ngumu ya kuweza kufanya. Angalau wajitahidi, hata kama hawawezi kushinda basi wasipoteze. Hiyo itakuwa kidogo inawaweka katika sehemu salama, kwa sababu ukiangalia West Ham goal difference yao nao ni mbaya, wamefungwa sana, wana minus 20, Spurs wana minus 9. Kwa hivyo hata Spurs katika mechi mbili hizo akipata sare nyingine atakwenda alama 39, ambapo West Ham akishinda yake atakwenda 39, lakini goal difference bado itamfavor Spurs ambaye atahitaji kushinda moja kati ya mechi zake mbili zilizobaki ili kujiweka hai, lakini iwapo wataweza washinde zote, bado tunawahitaji. Yani Tottenham mshuke ligi. Wakati akijiri naitwa nani mchezaji huyo wa klabu ya West Ham Jarrod Bowen tayari ameanza kunyemelewa. Vipo vilabu vimeanza kumnyemelea mchezaji huyo, vilabu takriban vitatu vyote vya ligi kuu nchini Uingereza vinangoja tu West Ham ishuke ligi hivi waweze kuchukua hilo.